King Kaka Nana Owiti wame break up. Hadi wame release statement hapa, tutaiangalia. Wagwan wadau. So unajua kuna macouples kadhaa, juu sana nasema couples wale wenye wako kwa space ya online au ma artist. Juu unajua wasanii ni kioo cha jamii. So wenye wanafanyanga niamini mambo ya mapenzi. Juu mimi mwenyewe siaminingi hiyo upuuzi haikuangi, but nikiangalia watu wengine naonanga ni kama hiyo upuuzi wanaifurahia sana. So kuna couples kama nne hivi, si kama ni nne zenye zinafanyanga nione iko, lakini out of hizo nne, ya kwanza ni Kabi wa Jesus na demu yake Milly. Ama jamaa, mimi nasema hivyo juu ile duration yenye wamekaa pamoja. So hao ni jamaa wenye naonanga ndoa yao iko poa. Kuna kina The Mathenges au the wanakuanga fiti, au ni akina Nameless. But sasa hao unajua hawezi break up juu huyo demu hawezi jua ni wahu. Then saa kuna akina Muraya, akina Size 8, hao waliachana kitambo kidogo. But sasa kuna hii main focus of the day yenye imenikasirisha sana. Si okay, si ati imenikasirisha juu sasa mimi hakuna kitu hata wakioana wananisaidia, ni imefanya nikashangaa, mpaka nyinyi. Na vile nyi, although hata ukiangalia sisi ati hao wase wameachana jana, juu hii statement wameirelease leo. Hao wase wameachana, kuna time fulani hapo hivyo, time nyingine watu walikuwa na speculate ati wameachana. Na hiyo day I think Nana Owiti alikuwanga Mayolo, kama mnakafuatanga, anapostingi mambo na mambo ya futa nini, anapenda futa, si yeye ni wa Arsenal, alikuwa amepost akiwa UK ama ni England. Then around hiyo time watu wanasema ameachana, then the same same day wakapostingi picha. So unajua the thing is, lisemwalo lipo, as in hata rumors, zile rumors ukianza kusikia rumors hivi unafaa ujue hizo rumors mingi zikuanga ukweli. So hapa naona wanasema ati we honestly never thought that we would one day write a statement like this, but life happens. After much reflection, after much, unasikia mpaka wametumia ni adjective ama ndio nini, kunini hiyo reflection, as in much, si ati tu after reflection and after much consideration and reflection, we have made the difficult decision to end our relationship. Over the course of 13 years, we have shared countless memories, built a life together, and most importantly, raised three incredible children who will live to be top of our priority. So unajua wakati sasa kuna mtu, mazee, hii kitu nayo inakuanga tu fucked up mazee. Kwa nini nini inafanyikanga watu wakiingia kwa ndoa? Juu saa mpaka mnafanyanga sisi vijana wadogo, kama mimi niko 23, na hata in the next 5 years hata sisi picture hata kukuwa nimepata demu yetu tunaweza pata naye mtoi, by then ndakuwa 28. Nini inafanyanga wasa wanaingia kwa marriage, wamefurahia, wamekula keki, wamekula harusi nini. But pia Nana Owiti mazee tuna have kumpea flowers zake now that yeye alistand na King. At least hii kitu haikuwa happen ile time yenye King alikuwanga msick, at least kalisimama na yeye. Na pia King sasa jua King ndio star, kama si King hatungejua Owiti. Juu niko sure Owiti alipata job pale Switch through influence kidogo ya King. Aidhuru tutasema aje, sisi ni wapenzi watazamaji, but mimi hiyo story imenijamisha sana. Sa okay, si imenijamisha sana, imefanya although wajua siku hizi mambo ya kuachana ni mambo tu ya kawaida, si kama kitambo. Vumilia, vumilia mtu.